Unajua wanasema siku zote mwanadamu unakutana na changamoto nyingi. Yaani kipindi mwanadamu ana njaa sana inamuuma, akatokea mfadhili pembeni akamwambia, bwana Mandonga njoo ule hapa. Unaondoka kwa kudra kwa umekaribishwa kwa chakula kwa sababu ulikuwa na njaa. Ila kawaida ukishashiba unaweza ukatoa asante, lakini moyoni kuna neno umeliongea la tofauti sana. Ile asante ikawa sio asante halali. Kwa hiyo kipindi umetoa ile asante, moyoni kuna neno umeliongea ambalo halijafanana na asante yako. Mwenyezi Mungu juu anayapokea kwa sababu Mungu haonekani. Kwa hiyo wanadamu wengi mpaka ukaona mwanadamu anashukuru kweli kihalali kabisa na Mungu akaipokea kwamba huyu anashukuru, ni wachache sana kwenye dunia hii tunaoishi. Kwa sababu mtu kama Mandonga, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na kwa baraka zake, kwa sababu mimi hapa kipindi nazaliwa sijazaliwa kwenye familia bora. Kwetu nilipotoka, familia yangu yote, dada yangu mimi sasa hivi namuita mzee kwa sababu kwenye familia yeye kuzaliwa alikuwa watatu si wanne. Mimi dada yangu yule namuita mzee kwa sababu umri umekwenda sana. Lakini yeye ndo alibahatika na mume wake, waliendaga kipindi hiyo miaka 70 na ngapi sijui, waliendaga kwenye vita vya Idi Amin huko. Yaani ndio katika familia yangu namuona ni mtu ambaye mwenye elimu sana huyo. Ushaelewa? Wa pili ni kaka yangu ambaye aliajiriwa katika chuo cha ualimu. Alikuwa mpishi mkuu jikoni. Ni mtu ambaye katika familia yangu ndio alikuwa na elimu sana. Lakini mimi nimetoka katika familia duni. Familia ya kimaskini sana. Nimepambana sana miaka mingi, nilikuwa napambana ngumi, nafanya mazoezi ya ngumi. Wadogo zetu wengine wamekuja kwenye ngumi, tumewafundisha ngumi. Ndio maana watu wanaulizaga Mandonga kwa nini anamtaja Twaha Kiduku? Kiduku na haki kumtaja kwa sababu ni mtu ambayo sisi tumeanza mazoezi kabla ya Kiduku. Na Kiduku amekuja mazoezini baadaye na akatreni, mwisho wa siku akawa mkubwa kuliko sisi. Lakini baada ya kuja kujulikana na sisi katika wakati wetu, kweli tulijulikana kwa haraka. Hatujategemea kama tutaweza kumiliki magari, tutakuwa na vibanda vya kuishi, tukawa na nyumba za kuishi, maana sio nyumba moja, nyumba za kuishi. Leo nikae hapa, nikakae kule. Tukawa na gari ya kutembelea, tukapata gari lingine la kutembelea. Kwa hiyo kiuhalisia katika familia yangu hakuna mtu aliyewahi kubahatika kupata hivyo vitu. Lakini kulingana na mzazi, kama anavyokuambia huyu bwana, kila mzazi ana maono yake na kila mzazi ana uelewa wake na kila mzazi ana watu wake wa jirani anaoishi nao. Kwa hiyo namshukuru Mungu, marehemu mamangu mimi aliweza kunielewa na tuliweza kuishi wote sehemu moja mpaka anafariki. Alifariki katika himaya yangu. Na kipindi anafariki yeye mimi sijapata umaarufu. Anakuja kuondoka, Mwenyezi Mungu anamchukua. Kipindi sina baba sina mama, wote amewachukua Mwenyezi Mungu. Mimi ndo nakuja kuinuka sasa, naonekana Mandonga mtu kazi, nafahamika katika taifa la Tanzania. Mandonga anamiliki magari, Mandonga anapata vibanda vya kuishi. Kwa hiyo sasa katika uelewa, yani nafsi yangu iliniumia, iliuma sana. Iliomba Mwenyezi Mungu. Yaani kama vile alipokuwa ananipa riziki ndio wazazi wangu wangebaki, ili nayo wale matunda yangu mimi niliokuwa nayo sasa. Lakini muda huo sasa mimi napata matunda. Yaani wazazi Mungu awachukua, mimi ndo napata matunda. Sasa nitampelekea nani? Kwa hiyo nitakuwa na kaka yangu, dada yangu na nani na ndugu zangu wengine wanaoishi. Kwa hiyo juu ya swali hilo mimi ninachosema, ndio maana nikatanguliza kauli, nani kama mama? Hakuna manake katika dunia. Nani kama baba? Hakuna. Lakini si mwenye siri ya mtoto ni mama siku zote. Kwa sababu mama anaweza kuambia wewe baba, huyu mwanao, wakati mtoto huyu sio kwangu mimi, mtoto wa Pacome wewe. Lakini leo kapewa Mandonga. Mnaelewa hapo eh? Sasa ule mtoto anapokuja kukua na akili zake anapokuja kupevuka, akajua hili baya hili zuri, Yeye ananyoosha moja kwa moja, huyu ndio mamangu, huyu ndio babangu. Unajua mimi babangu Pacome wewe. Kumbe wewe babako sio Pacome. Babako John yuko sokoni pale, ndio anasafisha sokoni pale, mzee kufagia fagia pale nini kuzoa taka na kutupa. Ila kwa sababu mamako alikuwa hajamwafiki yule, ndio maana akampinga kwenye mazingira yao walioishi. Sasa huwezi jua aligombana nini mpaka bi mkubwa akaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo tunasema vipi? Sisi watoto tunaozaliwa siku zote tuwaheshimu sana wazazi wetu wawili. Tumheshimu sana wa kwanza ni mama, kwa sababu mama ndo anajua huyu mtoto wa nani. Kwa hiyo ndio maana tukatanguliza tukasema hakuna kama mama. Kwa hiyo tunachosema kwamba wazazi wote wanatusikia sisi watoto zao, wazazi wenu, wazazi wangu, wazazi wa huyu, wazazi wa meneja, wazazi wa Tajiri Chui. Leo kama vijana wenzie tumeweza kusui na tumefikishia jamii nzima ili iweze inapomuona Tajiri Chui yuko jirani na wao wakamfikishia ujumbe, na Tajiri Chui ujumbe huo anapopokea na alipoamua kuita waandishi wa habari, maana yake kuna kosa ameliona yeye kwa mamake, kwa mama labda amtaki kwa sababu gani. Kwa hiyo sasa tunamuomba na mama amsamehe kijana wake kulingana na dunia inavyoenda, na ukipata riziki yako amna hata kila mchumba wako bado hujanogewa mpaka ale mamako ale babako. Baba kavaa suti ya mtoto wake akitembea babani, unajua mzee anatamba, muona suti mtoto wangu yule. Mama kavaa vitenge vikali, kama muona vitenge na sikonko hii, mwanangu yule yuko mjini. Sasa mama hataki hivyo vitu, hiyo flat aipataje? Kwa hiyo ndio chanzo cha kutafuta waandishi wa habari na kumuita bwana meneja wake waweze kunialika mtu kama mimi, tujaribu kumuombea kwa mzazi, mama arudishe moyo wake nyuma, amsamee mwanae kama alivyomweka tumboni na akamzaa akamlea mpaka leo, katoka na familia kimaskini, kawa naye anajitafuta kajipata. Sasa kile alichokipata anataka atumie na mzazi wake, ila mzazi hakitaki kwa alichokipata. Kinawezekana kimetafutwa kwa maadili ambapo mzazi haamini maadili sio salama. Kwa hiyo cha kumwombea sasa mzazi arudishe moyo wake nyuma, mtoto amekubali. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa nyie waandishi wa habari, yeye Tajiri Chui na meneja wake bado atawaita tena, mtakwenda wote kwa wazazi wake, mtakaa naye chini mzazi na nyie waandishi wa habari muchangie hoja ili Tajiri Chui apokelewe na mama yake kwa amani kabla hajapoteza maisha katika dunia hii. Kwa ajili sababu zamana ni uhai. Uhai ukiisha anasamehewa na nani? Mama kashaondoka, Tajiri Chui anasamehewa? Tajiri Chui kashaondoka, mama atamsamehe nani?
Hawezi. Hamna. Hamna tena.
Kwa hiyo tusameane tukiwa tunasikilizana, tukiwa tunaonana macho kwa macho. Hilo naliomba, nalifikisha kwa jamii nzima ya taifa la Tanzania. Mzazi yeyote ananisikia Mandonga anaongea, kijana yeyote anamsikia Mandonga anaongea, kama anamkosea mzazi wake au mzazi alimkosea kijana wake, basi kijana arudishe moyo wake nyuma, amsamehe mzazi wake. Na kama mzazi aliuziwa na kijana wake, basi arudishe moyo wake nyuma, amsamehe kijana wake. Hapa hapa duniani kwa Mungu kuna adhabu kali ambayo wote hatujaiona sisi. Hakuna alokufa akaenda akarudi akasimulia mambo kwa Mungu jinsi adhabu zinaotokea. Kwa Mungu, ukimuuzi mamako unaingia kwenye moto, anakukata panga, hakuna. Kwa hiyo juu ya changamoto ya Tajiri Chui na mama yake, mimi sio mtu wa karibu sana kusema nikaanza kuzijua, lakini katika habari katika mitandao ya kijamii na nini, habari hizi tunaziona. Kama leo waandishi wa habari imekuja hapa, ina maana habari tunazoongea hapa leo naamini zitaenda viral zaidi, sababu kila mwandishi wa habari na media yake atakuwa ataposti kwenye habari yake. Lakini kiuhalisia zaidi tungesema tungekuwa na Tajiri Chui angekuwa ametueleza nini kinaendelea, lakini sasa Tajiri Chui hayupo, ila uzuri wake kilichotokea, tuna meneja wa Tajiri Chui, ndio maana ameweza kuelezea uhalisia. Inawezekana swali uliouliza wewe na swali alilouliza ndugu yangu hapa kama hajatofautiana sana, yani kama yanaambatana, kwa sababu si source kubwa na tatizo kubwa lilipokuwa kutaka kujua kwamba nini tatizo lilosababisha Tajiri Chui na mama yake wasielewane. Kwa hiyo hata huyu bwana alichotuelekeza hapa nadhani kazidi kutufungua sasa, wewe mwandishi wa habari na mimi pia Karim Mandonga tunapata kujua kwamba mama anapoishi kama mama Ana majirani, mama anapoishi ana marafiki. Kwa hiyo katika dunia hii maisha kiganjani, hauwezi kujua watu wangapi ambao wako jirani na yeye wanatumia maisha kiganja, au yeye mama naye anatumia maisha kiganjani, anaperuzi.
Sasa.
Kwa hiyo kama alivyoongea meneja kusema kwamba bwana, mtandaoni unajua kuna mambo mengi. Kama unavyoona sasa hivi tunaweza tukachukua sura yako wewe tukaitia mtandaoni tukageuza mzungu sasa hivi hapa, wakati wewe ni Mtanzania na mtu mweusi. Kwa hiyo baada ya kusema kwamba mtandaoni kuna mambo mengi, kwa hiyo mimi nadhani swali lako ulouliza hajalenga pabaya, limelenga katika majibu aliyotoa huyu bwana. Kwa hiyo sisi wanadamu tunapoishi au watoto tunapoishi, tujaribu kujifunza kulingana na changamoto kama alivyosema huyu bwana. Leo zimemkuta Tajiri Chui, kaa ukijua kesho zitakukuta na wewe. Ushaelewa? Kwa hiyo kilichokuwepo tunasema ni fumbo la imani. Kila anaokwenda huko atakutana na yeye kimpango wake. Kwa hiyo kama ni mtu anakutana na jambo adhabu yake mpango wake, sisi tunaomba hawa waliokuwa duniani kabla adhabu hizo zinakutana nazo za kimya kimya, tunaomba Mungu awape moyo wa imani, mama atusamee sisi watoto zake. Ndio kikubwa tunachokiomba leo, mpaka kuwaita waandishi wa habari na mpaka kumuita Karim Mandonga nikiwa na meneja wake, nimekuja kumuombea ndugu yangu, mama yake anijui, lakini Tajiri Chui mara nyingi huwa namuonaona sawa bwana, katika harakati zake anaimba muziki yake, anafanya mambo yake. Kwa hiyo mimi namuombea Tajiri Chui kwa mama, hamsikie mwanae, hamsamee mwanae, kwamba mtoto amekiri kosa. Kama alikuwa labda hajui kosa gani, sasa hivi kajua kosa alilofanya.
Mama kafika naye vizuri.
Hivyo tu.